Ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima, to bende ginyalo kelo tho. Kuom mano, rit dhogi maber mondo wecheni okonyi.
Yesu asifiwe. Rit dhogi maber. Linda mdomo wako vizuri, ya kwamba nini isikupate. Aha. Linda nini yako vizuri? Linda mdomo wako vizuri vizuri, na yale ambayo yanatoka katika mdomo wako. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnaelewa jinsi vile hilo neno linasema, na hilo neno limekuja kwa wakati mzuri, limekuja kwa wakati ambao unastahili. Biblia inasema ya kwamba kuanzia 18 pale ama kuanzia tu 20, Biblia inasema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo la mtu litajazwa nini yake? Nataka tuhubiri pamoja. Litajazwa nini yake? Matunda ya kinywa chake. Yesu asifiwe. Tumbo lako litajazwa matunda ya kinywa chako. Kwa hivyo unajua kinywa chako ni cha aina gani? Kumbe mtu anaweza shiba maneno yake. Yesu asifiwe. Kumbe maneno yako yanaweza kushibisha ama maneno yako yanaweza kupatia njaa. Yesu asifiwe. Tumbo lako linajazwa na maneno yako yale ambayo unatenda, yale ambayo unaongea, yale ambayo unasema. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo lako litajazwa maneno yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema sana ili neno linaenda bure, hakuna mtu wa kilo hata mmoja ambaye linagusa. Unajua kinywa chako kinanena maneno aina gani? Maana tumbo lako litajazwa maneno ya kinywa chako, maneno ambayo unaongea, maneno ambayo unasema kwa wenzako yatakurudia wewe mwenyewe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha kusema ya kwamba kuna wengine hao wanajua kuangalia maneno ya wengine sana. Yesu asifiwe. Wanajua kuchunguza mpaka ndani ya kitanda cha mtu, jinsi vile analala, jinsi vile anakaa, jinsi vile hako. Hata akienda mahali kukula wanaangalia, wanasema ya kwamba tumemuona. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mchungaji alikuja kunena, wanasema ya kwamba mchungaji amewekwa ndani ya mfuko. Mimi naweza tosha ndani ya mfuko ya mtu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati mchungaji fulani ameweka kwa mfuko. Kwani mimi nikitambaa niweke kwa mfuko ya mtu atembee na mimi? Shame on you. Yesu asifiwe. Kama kinywa chako kinaongea maneno kama hayo, kutana na Yesu akubadilishe. Yesu asifiwe. Kutana na Mungu akubadilishe. Kanisa limechoka na maneno ya vinywa vya watu. Yesu asifiwe. Kanisa tu kanisa kuomba Mungu. Tukishamaliza kuomba tunarudi tungojee ya kwamba Bwana anasema nini. Kama umeomba baraka ungojee kubarikiwa. Yesu asifiwe. Kama ni baraka ongojea, baraka za Mungu zinakuja. Lakini nafurahia Biblia imesema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mazao, kuna mazao ya midomo yako. Kuna mambo yale ambayo mdomo wako unazaa. Wakati unazungumza kuna mazao yale ambayo inakuja. Lakini nataka nikwambie kwa Biblia imesema ya kwamba utakuja kuyakula na itakuja kukushibisha. Kama ni mazuri, kama ni mabaya, utakuja kuyavuna. Na yatakuja kuonekana ya kwamba ni kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima uko katika uwezo wa ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Na wao waupendao Watakula matunda yake. Mauti na uzima uko katika ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Methali kuna mahali Biblia ikasema ya kwamba ulimi ni kiumbe kidogo sana, lakini mazao yake ni makubwa. Yesu asifiwe. Ulimi ambayo uko nao, ambao ulipewa na Mungu, ni kiumbe kidogo sana, lakini mazao yake ni makubwa. Kuna watu wameongea katika ulimi zao, hata wengine wamefanya, wengine wameanguka, hawezi kuja kanisa kwa ajili ya ulimi tu, kwa ajili ya kuongea tu. Umefanya ya kwamba wengine wameanguka kwa sababu ya ulimi wako. Umefanya ya kwamba nyumba za watu zimebomoka kwa sababu ya ulimi wako. Umefanya ya kwamba hata kazi zingine zimeharibika kwa sababu ya ulimi wako. Yesu asifiwe. Siku ya leo Biblia imesema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kama unapenda ulimi wako, na kama ulimi wako umekuwa pelepele kila mahali, pelepele kila mahali, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kuvuna. Biblia imesema ya kwamba mauti hupatikana mahali pale, tena uzima hupatikana mahali pale. Sasa sijui ulimi wako unakuweka wapi. Kuna sehemu mara mbili ambazo ulimi wako unakuweka. Unaweza kupatia uzima na unaweza kupatia mauti. Natangaza ya kwamba uzima upatikane kwa kinywa chako. Natangaza ya kwamba uzima upatikane kwa ulimi wako. Natangaza ya kwamba uzima upatikane kwa maneno ambayo unaongea. Maneno ambayo unaongea yawe maneno ya baraka, yawe maneno ya kujenga, yasiwe maneno ya kubomoa. Yesu asifiwe. Kuna maneno mengine ni ya kubomoa, sio ya kujenga. Lakini unapomkristo, unapokuja kanisa, linda sana ulimi wako. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe nawe. Sema maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe nawe. Sema maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe nawe. Oh, maneno ya kinywa changu Baba, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Wacha maneno ya kinywa chako yatawaliwe na Bwana. Yesu asifiwe. Ingawa kuna maneno ambayo hayajatawaliwa na Bwana, ingawa kuna maneno ambayo umetoa hayajapendeza Mungu, natangaza siku ya leo msamaha wa Bwana ushuke juu yako. Msamaha wa Bwana ushuke juu yako. Msamaha wa Bwana ushuke juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unanisikia nione kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakwambia kwamba mimi hata usiponipenda Mungu ananipenda. Hata usiponisalamia, nilipoamka asubuhi Mungu alinisalamia. Akaniambia kwamba mwanangu, ninakupenda. Endelea kusonga mbele kwa sababu ninakupenda. Ndiposa najijaza na nguvu, nikijua ya kwamba nguvu ambazo niko nazo sio za mwanadamu, ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ambazo uko nazo sio zako. Kuna mtu ambaye amekutia hizo nguvu. Kuna mtu ambaye amekupatia hizo nguvu ya kwamba ukamtumikie, ya kwamba ukamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hizo nguvu hautumikii kumtukuza Bwana, sijui unamtukuza nani? Kuna wengine wanaabudu wanadamu. Kuna wengine wanaabudu sanamu. Kuna wengine wanaabudu wanyama. Lakini wewe ambaye unajua ya kwamba kuna yule ambaye amekupatia nguvu, mtukuze Bwana, mshangilie Bwana maana amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 3 mstari wa 10. Waambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ole wake mtu mbaya, shauri atakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Dolo watu na ngoba. Isaya 3 11.
Wacho niya, ng'at makare en jahawi, kendo gik moko duto dhine maber, nikech oyudo pok kuom gik mabeyo motimo. Jaricho to nigi masira, kendo gik moko duto dhine marach, nikech oyudo pok moromo gi timbene maricho. Mad Nyasaye gwedh ndiko.
Mama yako inasema namna gani?
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, na kwa maana matunda. Okay, sorry. Nimesahau. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. 11.
Yes.
Ole wake mtu mbaya, ole wake mtu mbaya, shari, maana shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
Yeah. Yesu asifiwe. Mwimbaji mwingine akasema ya kwamba mwambie Farao nimeokoka, sitarudi Misri tena, naenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Farao. Sijui Farao alikuwa amemfanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua si yule Farao ambao ulisikia kwa Biblia huyu. Katika dunia, katika marafiki zako, kuna wengine ni mafarao kwa maisha yako. Yesu asifiwe. Na siku ya leo nataka uambie hao mafarao ya kwamba umeokoka, unaenda mbele, hautarudi nyuma tena. Maneno ambayo wamekutendea waachane na wewe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mafarao wamefanya watu wengine hawawezi wakaendelea. Mafarao wamesema wamefanya kanisa liwezi likaendelea. Wengine wanajiona ya kwamba eti bila mimi. Yesu asifiwe. Hata mimi nikikufa kesho kanisa litaendelea.